Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kama we ni mgeni kwenye chaneli yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kupika chapati laini sana na pia tamu sana. Kwa hiyo ili kuyafahamu mapishi haya, endelea kutizama video. Mahitaji ni unga wa ngano vikombe 3, chumvi kiasi na samli vijiko 2 vya mezani. Vijiko 2 hivi mpaka vijiko 3 vya mezani. Lakini kwanza hii samli nitaiweka motoni iyeyuke, alafu ndio niweke kwenye unga. Kwa hiyo kwenye unga weka chumvi uchanganye vizuri. Alafu weka samli uliyoyeyusha, lakini pia hakikisha ni moto kidogo, isiwe moto sana, iwe moto kiasi. Alafu weka kwenye unga uchanganye vizuri. Na pia unaweza ukachanganya kwa kijiko kwanza vile ni moto, alafu baadaye ndio kaendelea na mkono. Kwa hiyo utaendelea kuchanganya mpaka hayo mafumbo mafumbo yaliyosababishwa na samli yaishe. Alafu utachekecha unga, na kuchekecha unga inasaidia yale mafumbo yaliyojitokeza kwa sababu ya kuweka samli yanaisha kabisa. Kwa hiyo utachekecha unga, alafu utauregesha kwenye lile bakuli la kukandia. Kama mnavyoona unga uko smooth sana, yani hauna mafumbo mafumbo. Kwa hiyo utaweka maji, na haya maji ni ya at room temperature, yani si baridi wala si moto, ni maji tu ya kawaida. Kwa hiyo utaendelea kukanda unga huku ukiendelea kuongeza maji kidogo kidogo mpaka unga ushikane vizuri na uchanganyike vizuri, na hakikisha unga wako si mgumu, unakuwa laini. Kama mnavyoona unga uko tayari hapo, umekandika vizuri, umeshikana vizuri na pia umelainika vizuri. Nitaufunika niuache kwa takriban dakika 30 hivi au mpaka saa 1, na baada hapo nitaugawanya madonge mawili. Kama mnavyoona unga umezidi kulainika. Kwa hiyo nitagawanya madonge mawili kama hivyo, tayari kufanya tabaki. Lakini pia kama unga wako ni mwingi zaidi, basi utafanya madonge mengi zaidi, ama pia unaweza ukafanya donge moja tu kama sehemu yako ya kusukumia ni kubwa. Kwa hiyo nitachukua donge moja baada ya jingine nisukume, tayari kufanya tabaki. Nitalisukuma hilo donge kama hivyo, alafu nitapaka samli. Mutaendelea kuona jinsi nitakavyofanya. Kwa hiyo baada ya kusukumika kama hivyo, nitapaka samli hapo juu, lakini pia unaweza ukapaka mafuta ya kupikia. Kwa hiyo nitapaka samli kama hivyo, alafu nitakunja kama hivi. Alafu nitaanza kukata. Na baada hapo nitaanza kukunja chapati moja baada nyingine kama hivyo. Na hii kufanya tabaki inasaidia chapati ziwe na layers, yani ziwe na tabaka. Na pia unaweza ukafanya tabaki mara mbili, yani ukafanya tabaki hivi, alafu ukachukua chapati moja ukaisukuma, ukaikunja, alafu ukairoll. Yani kuna tabaki aina tofauti tofauti, kwa hiyo unaweza ukazifanya hizo tabaki aina mbili kwa wakati mmoja, yani ndio zile layers ziwe nyingi zaidi, yani chapati ziwe na kurasa zaidi. Na baada hapo nitaipaka sehemu ya kuweka hizi chapati unga, alafu nitaweka chapati nizifunike, niziache tena kwa takriban dakika 10 hivi mpaka dakika 20, alafu ndio nizichome. Kwa hiyo nitaanza kusukuma chapati moja baada nyingine kama hivyo. Na binafsi katika vyakula ambavyo kwamba napenda sana kuvipika na pia napenda sana kuvila, yani ni vyakula vyangu ninavyovipenda zaidi, basi ni chapati. Napenda sana hii process ya kupika chapati. Basi na wewe pia unaweza ukatuambia kwenye comment section ni chakula gani ambacho kwamba unakifurahikia kupika na pia unakifurahikia kula. Kama mnavyoona chapati iko tayari, na pia kama unga wako umekandika vizuri, basi chapati haitokupa shida kabisa katika kusukuma, itasukumika vizuri. Na baada ya chuma kushika moto, nitaweka chapati nianze kuichoma. Na pia hakikisha moto Moto ni wa kutosha, usipike chapati na moto mdogo sana, na pia moto usiwe mkubwa sana, yani chuma kisiwe kikali sana. Kwa hiyo ikishashika upande rangi upande mmoja, nitageuza upande wa pili, na pia unaweza ukatumia kijiko kama hichi kuemezea chini ili rangi ishike zaidi. Alafu pia nitageuza upande wa pili na ushike rangi, na baada hapo nitaweka samli. Nitaweka samli kama hivyo, alafu niendelee kuiemeza emeza chini ili rangi ishike zaidi. Na unaweza ukatumia kijiko kama hiki kuemezea chini, au pia unaweza ukatumia kitambara kuemezea chini ili upate rangi nzuri zaidi, yani rangi ikolee zaidi. Na upande mmoja ukishashika rangi, basi utageuza upande wa pili pia upake samli nao pia ushike rangi. Na baada hapo chapati itakuwa ziko tayari. Na unaweza ukaandaa hizi chapati kwa maharagwe, chai, maini au chochote. Unaweza ukatuambia kwenye comment section unapenda kula chapati kwa kutolea kwenye nini. Asanteni sana na kwaherini.